Nyema bwana, mbona mtoto wenyewe simuoni?
Mkuu, mtoto huyo hapo amekaa mbele yako, huyo hapo, huyo.
Simuoni.
Mkuu, usiogope kwa maneno yake, ni kijana mdogo sana yule. Mkuu, ina maana umuoni?
Siku hizi tumeanza kutaniana eh?
Mzee mwenzangu, utani mimi na wewe tumeanza lini? Utani mimi na wewe tumeanza lini mzee mwenzangu? Katika ukweli tuingize ukweli, katika masiara tuingize masiara. Mkuu, si yule amekaa pale kijana.
Mkuu, hakuna masiara katika hili. Mtoto amekaa mbele yako, huyo hapo.
Mkubwa wenu hanioni na amekosa kujiamini. Sasa nyinyi ni nani? Sasa nyie endeleeni na ujinga wenu.
Chupi ya kijiji, chupi eh, chupi chupi na siri, kubwa chupi ni siri eh. Maisha yangu yameharibika kisa chupi eh.
Lydia, wamekufuatilia kupitia chupi yako, lakini umeonekana kushinda kila vita. Nimekuja mimi, hakika nitakumaliza. Tumbo lako lipate vichomi kama anavyochomachoma huu mchanga. Mwili wako uwe na vichomi, usiwe na maelewano na mtu yoyote. Maisha yako yawe ya tabu kila siku. Lydia, tasababisha maisha yako yakose msaada kama huu mchanga utakapokosa msaada kwenye maji.
Maisha yangu.
Za saizi?
Salama, vipi kwema?
Safi, kwema.
Kwema.
Za siku. Unaenda wapi asubuhi asubuhi kiguna njia tena?
Naenda kwa Dina mara moja.
Ah, uko poa lakini?
Niko sawa. Kwani una shida gani?
Kweli?
Kweli.
Uko sawa kabisa?
Kwani huamini? Kiumbe ni cha kwangu, nimekibeba mwenyewe, ndio maana nasema ni mzima. Kwani kuna shida yoyote?
Hamna shida mwaya, nilikuwa nakusalimia.
Haya mwaya, ngoja mimi niende kwa Dina ili niwahi kurudi nyumbani.
Haya mwaya, hamna shida.
Maana mume wangu asiponikuta anavurugu huyo.
Haya,
Haya, baadaye.
Inawezekana vipi? Mbona ule uchawi niliotumia ni uchawi hatari sana. Kwa nini mpaka saizi uko sawa? Inanitia wasiwasi. Kwa nini amechomoka kwenye hili? Ule uchawi niliotumia ni hatari, lakini mtu uko sawa mpaka saizi. Acha nikaangalie kwanza.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako.
Oa Mambe, Sio mara moja nilikuwa nikikuonya kuhusu mke wangu, lakini yote ulikuwa unaruka. Oya kaka, kile ambacho ndio kukifanya kwa sasa kitakuwa ni hatari sana kwako.
Nisikize bro. Naona umenifuatilia kwa muda mrefu sana na bado unaendelea kunifuatilia. Hivi nikwambie mara ngapi kwamba mimi sitembei na mke wako? Au wewe unaweza ukanionyesha kwa kidhibitisho ambacho kinaonyesha mimi natembea na mke wako? Ushakunikuta na mke wako? Au ulitukuta chumbani, gesti? Au unaongea tunalopoka lopoka hujui kwamba kitu unachokiongea kina ukweli au hakina ukweli?
Ombi, mimi sio kama nakufuatilia wewe, ila wewe ndio unamfuatilia mke wangu. Alafu si kuja kwa ajili ya kubishana na wewe. Mimi nina udhibitisho wote kwamba unatembea na mke wangu. Mara ya mwisho kukuona katika tukio ulikuwa ukimkumbatia mke wangu. Lakini kama mwanaume naongea na maumivu ndani ya moyo wangu. Nitafanya kitu kibaya sana kwako.
Sikiza bro, usinitishe sawa? Wewe kama mwanamume una uwezo kufanya, wewe fanya tu, ila usinitishe.
Ibaki kama nakutisha. Tutaonana mimi na wewe.
Wewe nenda kafanya. Mimi nenda kufanya.
Ah, Nkali.
Eh?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Bora hata nimekuona. Kwa nakuja kwako.
Aha. Sasa na mimi ulikuwa ni mguu kutoka hapa. Ha, eleza mjomba.
Ah, kuna mwanamke nimempata. Kwa nataka nimuoe. Piskali fulani hivi. Eh.
Wewe uoe.
Eh.
Kwa tabia zako hizo uoe. Ah! Shughuli. Yaani ushafika hadi hatima ya kuoa. Safi mjomba. Lakini sasa mjomba, sawa unataka kuoa, hatukatai. Sasa lazima uulizwe umejipanga pangaje? Je, una nini cha kuanzia? Eh?
Kujipanga nimejipanga, ila na wewe support yako nilikuwa nahitaji kama anko.
Anko, support yangu ni muhimu kama anko. Sawa? Yaani support haikwepeki hata kidogo. Lakini sasa lazima uulizwe kwamba anko una chochote kitu shilingi ngapi au una nini au una nyumba au una nini? Sababu kuoa lazima ujipange. Utamweka mtoto watu kwenye pagari? No, au mtaenda vichakani kama mnavyokutana huko? Hapana, eh? Lazima ujipange sasa kwa chochote kitu ambacho uko nacho, ndo unakuja anko, mimi nimejipanga hivi, na sisi sasa tunaitana sasa kama ndugu, sawa? Tunaitana bwana, mwanetu amejipanga hiki hapa. Eh? Kwa hiyo na sisi tusapoti hiki hapa. Sio, unanielewa hapo anko?
Ndio.
Eh. Hapo umenielewa? Sawa. Sasa kabla ya vyote hivyo, lazima nimfahamu. Kabla ya yote. Sawa.
Ni pisi kweli, mzuri kweli, utamkubali mwenyewe.
Sawa anko. Basi haya mimi ngoja nifike bwana. Sio mnakurupuka kurupuka.
Sawa anko. Ah, baadaye anko.
Haya.
Poa poa.
Kwa mwanamke, bora nimekuona. Bora nimeonana na wewe. Nimetoka kuonana na mume wako hapa dakika zilizopita hapa. Kaniambia kwamba amethibitisha tayari kwamba mimi natembea na wewe. Wakati iko kitu hakipo.
Lakini kakaangu, mimi natambua kuwa wewe unafahamu ukweli kwamba mimi sina mahusiano yoyote na wewe. Yule mwache aongee, ni hasira zake tu. Zikiisha mbona atakaa kimya? Wewe usimtilie maanani.
Wewe unafahamu hilo, ila mume wako afahamu hilo. Ameniambia kwamba atanifanyia kitu kibaya sana. Lakini sasa kabla ya kitu kibaya hajanifanyia, mimi nataka nikuchukue wewe mguu kwa mguu mpaka kwa mume wako. Wewe ndio ukathibitishe mimi natembea na wewe au sitembei na wewe.
Mimi naamini hawezi kukufanya kitu chochote.
Hebu mchukulie kama ana matatizo ya kibinadamu tu. Mume wangu mimi sio mtu wa hivyo na sijamzoea kuwa mtu wa vitisho. Hebu niamini mimi katika hilo.
Wewe unachukulia poa kwa sababu haya mambo hayakukuti wewe. Ila yangekuwa yanakukuta wewe, ungekuwa unatishiwa kama mimi ninavyotishiwa uhai. Naona saizi tungekuwa mbali. Tunaondoka.
No, tayari.
Hapo tayari eh?
Eh.
Unashika kizarau hichi kitu.
Jamani Samia.
Si unajua ni kiumbe hatari hiki. Hivi hiki ni kiumbe hatari, wewe unajua?
Najua tayari.
Ndugu yangu, kama ulivyomsikia wife material, kamaliza kazi.
Ah, tayari. Basi sawa. Nashukuru. Ngoja, sina kikubwa lakini kilichokuwepo hiki kidogo hicho hicho kitatosha ndugu yangu, tutasaidiana hivyo hivyo.
Okay. Kwa hiyo hapo ndo huna kikubwa hapo. Mashaallah. Hem, samahani kidogo. Sawa, toa mikono kidogo, samahani. Kwa hiyo hiki ndo kidogo sasa.
Hicho ndo kidogo, na nikifanikiwa nitakutumia kama 200,000.
Acha bana. Acha mambo yako.
Ah, usijali kabisa.
Na kufanikiwa lazima ufanikiwe. Kwa sababu kama hiki ndo chenyewe hujabarikiwa. Hichi hapa penyewe hapa ndo hujabarikiwa. Sijui ukibarikiwa itakuwaje. Lakini utabarikiwa. Mungu sio wewe. Lazima utabarikiwa. Atabarikiwa. Umeona? Atabarikiwa.
Nami nitashukuru sana ndugu yangu. Unajua nikifanikiwa nani ndo nitazidi kuleta watu.
Watu. Kweli?
Kweli.
Sasa unaletea wateja, unaletea hela, mbona unichanganya?
Mimi nitakuletea pesa na wateja nao wataleta pesa.
Kwa hiyo wewe hamna shida.
Basi sawa, mimi nashukuru bwana.
Kwa hiyo sasa utanitumia kwenye simu au utakuwa unakuja moja kwa moja kwa bwana mtaalamu?
Mimi nitakutumia kwenye simu.
Hamna shida. Namba yangu ni ile ile.
Sawa? Basi nashukuru kwa
Jina linatoka Zahara Asumani.
Haya.
Sio kwa sababu umenisajilia line ndio unanili. Haya bana, haya.
Poa poa.
Pia acha tamaa, umesikia?
Sasa tena vipi?
Acha tamaa.
Nishike.
Ushike zako, ushike za kwako. Hizi za mizimu hizi. Hapa pana laki. Pana shilingi ngapi? Nimesemaje hapa?
100,000.
Sasa cha kufanya nianze kuibudget mapema. Hapa mimi naona kabisa tu chungulie, sina mimi napanga bajeti. Mwanaume nani kati ya mimi na wewe sasa? Sasa advertise kwanza mimi nachukua shilingi 40,000. Naenda kununua tumbaku ya mgate. Kama unavyonijua mumeo napenda kuvuta. Naenda kununua Winston Sport za shilingi 30,000. Kwa ajili ya nini vile? Usumbufu wa kuenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Na vibiliti bunda hizi. Hapo nadhani itakuwa ishatumika shilingi ngapi hapo, kama 70,000 hapo. Alafu itakayobakia nyingine sasa. Nabakia 30, si ndio? Kwenye laki. Inabaki 30. 30 tunachukua machungwa. Ndoo zetu hizi mbili, na maana tukisubiriaga ugali vile tunakuwa tunamenya machungwa, tunakuwa tunakata njaa. Umeona eh? Alafu 10,000 inayobakia sasa ndio unachukua wewe hapo tena kununua vitunguu. Ichukuage sasa kabisa tusiongee sana. Zinazobakia sasa hizi
Sasa mume wangu.
tunaenda kufanya vile ambavyo nahesabu vile ambavyo sogeza basi mguu wako huko nawe.
Sasa baada Sasa kwanza tununue chakula, tununue nini?
Chakula kitu gani? Chakula kitu gani?
Kwa hiyo baada ya kufanya ujinga wenu wote huko mlikofanya, mmeamua kuja na nyumbani mje mzilishe kabisa hili, si ndio?
Oya, nisikilize bro. Huyu ndo si mke wako eh? Sasa huyu nataka aongee ukweli wote. Adhibitishe hapa kwamba mimi natembea naye au la. Maana nimechoka kunifuatilia.
Oa kaka, sijawahi kumwamini mtu yoyote katika mahusiano. Sio wewe wala nani. Hata babangu mzazi sikuwahi kumwamini. Kwa hiyo nyie mmeamua ni kuwa hivi kwamba mnivuruge, mnichanganye au nifanye kitu gani hapa?
Kwa hiyo bado uamini yani?
Mume wangu, hebu punguza hasira. Mimi nadhani haya ni mambo ambayo yanazungumzika. Anachokiongea huyu kaka yuko sahihi. Sijawahi kuwa na mahusiano na huyu kaka. Na wala sijawahi kufikiria kuwa na mahusiano naye. Nashangaa wewe kila ukikutana naye unamtolea chafu, unamtukana. Shida ni nini?
Hebu naomba msiniteke akili. Mimi mtu mzima afu najielewa. Sio mara moja nyie kuwaona mko hivi. Na tukio la mwisho mimi kuwaona nyie mlikuwa mkikumbatiana. Mbali na kukumbatiana, naomba mniambie mmetoka wapi saizi? Na mlikuwa mkifanya nini?
Mimi huyu nimekutana naye njiani. Na ananiambia dakika chache zilizopita wewe umemaliza kukutana naye na umemtukana sana huku ukimtishia. Mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Sina mahusiano na huyu mkaka. Nadhani utakuwa umenielewa. Hivyo unavyoniambia unanilazimisha mimi na mahusiano na huyu, unakuwa kama unanitukana sasa. Napata wapi ujasiri wa kuja na mtu wangu nyumbani, tena kwa mume wangu? Hivi mume wangu, hebu kaa na wewe ufikirie basi.
Kwa hiyo unataka uniambie juu ya haya yote ambayo yanatokea, kuna mtu anizunguruka mimi, si ndio?
Hemu hapo kwenye kukuzunguruka. Kwanza hili jambo hivi wewe nani alikwambia? Maana kila siku umekuwa ukiniambia ila sijawahi kukuuliza hili swali.
Hakuna mtu mwingine ambaye ameniambia zaidi ya mjomba wako Maisha Kisiki.
Oh.
Yaani kumbe kuna kamchezo ambako kanaendelea afu kesi zote naletwa mimi, si ndio?
Maisha Kisiki. Yaani yule hajawahi kujenga, siku zote kwake yeye ni kubomoa. Sasa hapa cha kufanya, twendeni tumfuate huko huko.
Na sitakuwa la muhimu hilo, tuondokeni.
Wewe mmoja vaa viatu.
Kwani hapa ni msikitini ndugu yangu? Hapa ni msikitini. Sina uzo mimi ndugu yangu. Hapa pana ushiriki mtupu. Nivue viatu vipi ndugu yangu? Okay, lakini nimevivua japo vipo kwenye mwili wangu, angani angani havijachafua mkeka wako. Kwa ndugu yangu, mganga mkuu. Wewe ni mkuu ndugu yangu na kukubali matangazo yako nimeona kuanzia huko nilikotoka mpaka nimefika hapa ndugu yangu. Changamoto yangu mimi ilonileta hapa. Kiukweli mimi mwenzako mikazo sina nikiona wanawake, hasa wanawake za watu wanakuwa kama wanasmaku, wananivuta vuta tu mimi. Kunipa hawanipi, mimi nateseka tu mwenyewe. Kila siku mimi kazi yangu mwenzio ikifika usiku au mchana nikienda chooni ni kuimba Mungu ibariki tu, napandisha bendera.
Yaani unapiga nyeto.
Ndio nyeto eh?
Ndio nyeto.
Eh, nagonga kweli.
Unagonga?
Napiga kabisa.
Unatumia nini hapa?
Njia zipo nyingi mganga. Kuna muda nachukua kokoto kokoto, vumbi vumbi vile poda poda zile natumia mimi hadi stili waya kuna wakati, lakini kubwa naoipendelea sana ambao hiyo inaniacha nikiwa mtupu na salama kabisa na afya yangu nzuri. Na kamata ganzi. Nenda kwenye migahawa nachukua nzi kwenye sukari wale nzi kama 10 kwenye mfuko mlaini mule, alafu nachukua ile mfuko ule na upuliza na usura vimba hivi, nafunika kwenye nani, nafunga na raba bendi. Nzi wale wakiruka ukachwa ile wananitoa toa bure, mimi ni hivi tu nacheka cheka, wanacheka cheka nacheka cheka, wananitekenya ujue mganga muda huo. Ghafla tayari.
Hiyo inaitwa nyeto. Namalizana nao sasa hivi. Hiyo tamaa ya kutamani wanawake za watu.
Ndio.
Dakika chache. Mke wangu. Wewe mke wangu. Hebu letee hiyo dawa hapo chilongeloke.
Ni kweli mganga, mimi unisaidie wake za watu mganga, wake za watu.
Lakrama है मंजामू अन्ने जानी करी आसाम लकरामा है।
Mke wangu, wewe ni mteja, njoo kae hapa kidogo ujisikie.
Kwa hiyo nishakuwa mteja sasa.
Pita, pita.
Nimekuwa mteja. Sema sawa. Sina hapa hela mwana. Ai, ai. Aya kaa. Ai, umenikalia shemeji. Sema hakuna shida shemeji, wewe kaa tu bana, makali yako ni malaini sana. Mganga amekuja kuchagua huyu. Bana, wanawake wengine wanakuta makali yako vigumu hii. Yaani hizo ni sifa nakupatia wewe. Wewe ni noma.
Oh. Sasa naita jini hapa.
Sawa.
Jini ambayo litafanya sasa kila kitu kiwe sawa.
Sawa sawia.
Ya mbwa wetu. Mbwa najifunika.
Ndio, naona. Hii ni good chance.
Nini?
Yaani maana ni muda wa kutibiwa sasa umefika.
Okay. Ya mbwa wetu.
Huyo si ndio mume wako? Sisikia. Njoo, njoo nikupe hela.
Ngwembe mwa.
Njoo nikupe hela.
Ngwembe mwa. Sasa kijana. Kijana. We kijana. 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 Kijana.
Chupi ya kijiji, chupi la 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 la, sikio la kufa lisikie.